Alhamdulillah, watakuwa wamemnusuru mtoto, labda wamuite jina zuri tu. Nacho nasihi kwamba muite jina zuri, maana nilikuwa naogopea kwamba asije akaitwa jina la bibi yake au jina la nani, kwa sababu siku zote majina huwa yana tabia ya kurithi. Majina huwa yana sifa fulani na yana asili fulani. Asili.
Asili.
Kwa hiyo ndio maana Waarabu wakasema fa'tabiru al-ardha bi asma'iha wa'tabiru an-nasa bi asma'ihim. Zingatieni ardhi na majina yao. Hata ukienda kutafuta riziki au maisha, angalia nchi yenye jina zuri, ambayo ni jina ambalo na jina zuri na utaenda kupata maisha huko. Hata ukioa mke, oa mwanamke mwenye jina zuri, au kama jina lake baya badilisha.
Jina zuri.
Huwezi ukamuita ukamuoa mwanamke labda anaitwa maskini au anaitwa
Tabu,
tabu, utakuwa kila siku ni tabu, shida, misukosuko.
shida,
Kuna mtu anaitwa misukosuko, kuna mwingine anaitwa matatizo, masumbuko.
masumbuko.
We huyo mtu atakuwa anasumbuka maisha yake yote. Sasa leo majina, kuna kitu kinaitwa tafaul kwa Kiarabu. Tafaul ni kuombea. Unapomuita mtoto jina, angalia huyu nayemuita ni nani? Ni mamangu. Mamangu ana maadili gani? Ni mlevi? Ni muhuni? Anapenda wanaume? Kama wewe mtoto wako ni wa kike, ukimuita mama yako jina hilo, naye atakuwa hivyo, kwa sababu umeombea tabia zile za mama yako zihamie kwa huyu binti.
Niambie kwa binti yangu
Lakini ukiangalia kuna mcha Mungu gani? Mke wa Firauni alikuwa mcha Mungu, Asia, sijui nini, alikuwa hivi, alikuwa hivi, angu nimuite Asia awe mcha Mungu kama yule. Basi yeye ni tafaul. Yule mtoto wako pia atakuwa mtu mwema kama yule.
kama yule.
Kwa hiyo tujitahidi kuwaita watoto majina mazuri.
Kwa hiyo kwa upande wako usingebariki yule mtoto aitwe jina la bibi yake.
Nisingebariki. Maana ningejua tabia zote zingehamia kule. Ni kumpoteza mtoto maisha yake na maisha yake.
Bibi yake sio kwa bibi yake upande wa mama, bibi yake.
Vyovyote vile bwana, wote si wala mwingine mwimba tarabu. Vyovyote tu, mimi nachoomba tu mtoto awe mwema. Na huyo mtoto akiwa mwema anaweza akaja akanusuru wazazi wake baadaye, akawalingania wazazi wake. Kwa sababu sio wote leo mtoto mzazi ukiwa sio mwema, mtoto asiwe mwema, nani anataka kulingania? Yawezekana mtoto akakudiriki akasoma, baba bwana wewe bwana, hebu mrejee Mwenyezi Mungu bwana, mama bwana mrudie Mungu bwana. Mtoto akawalingania. Kwa hiyo tusimwandalie mtoto mazingira mabaya. Mtoto ni mtoto tu, lazima umwandalie maisha mazingira mazuri kuanzia jina na malezi bora. Kitu lishazeeka limekongoloa visigino huko. Visigino vinene. Kila siku mahusiano, kila siku mahusiano mitandaoni, vitu zimeshazeeka na wajukuu.
Okay, unasikia tuna baba mpya.
Tuna baba wa nani?
Jamani, jamani tumepata baba.
Yaani mimi ningekuwa ndo mtoto wake ningemtoa sadaka yule msikitini. Au anafagia fagia msikiti. Jamani, nawaleteeni mtumishi wa msikiti atakuwa anafagia fagia msikiti.
Pengine mtoto ameamua kuacha furaha ya mama yake kwamba mama aendelee kupata furaha.
Furaha gani ya hiyo bwana? Hiyo kuna furaha nyingi bwana. Kwani lazima hiyo furaha hiyo bwana? Kuna furaha ambayo inakuwa na maadili, kuna furaha ambayo inamkosea mtu maadili. Umeona? Jamii inakuonaje? Unajua hivyo mama kama yule unaona ni sawa mama yako au anaongelewa kwa mambo mabaya? Ni ujinga. Wewe mtoto leo ukikubali mama yako aongelewe kwa mabaya ni ujinga. Hebu jaribu kukaa na mama yako. Mama sasa hivi ushakuwa mtu mzima, mimi ni mtu mzima sasa hivi na watoto na una wajukuu. Hebu sasa hivi tunataka tusikie wananchi wakikuzungumzia vizuri, sio wakuzungumzie mabaya tu kila siku, wakuzungumzie sisi tunaumia. Na kama mimi siumii, wajukuu wataumia. Wajukuu kuna wale watoto wake wale kuna wanasoma shule za maana, watakuwa na akili na busara, wanaelewa. Mbona bibi yetu anazungumzwa vibaya hivi? Kwa hiyo watunze sifa ya, yani heshima kwa ajili ya watoto wake na wajukuu wake, waje wasikie utajo mzuri kwa bibi yao.
Yeah. So kwamba bwana bibi kapata babu mpya kutoka UK.
UK ndio nini? Kwani ukisema umepata babu UK ndio nini sasa? Ndio tushtuke tu unapendwa mpaka UK.
Mtu wa Ulaya. Mtu kapata mtu wa Ulaya.
Eti wa Ulaya ndio nini sasa? Watu wa Ulaya wanameza madawa kila siku, wanameza vidonge watu wa Ulaya huko. Kila siku anameza vidonge, anakula manguruwe, anakunywa ovyo ovyo watu wa Ulaya. Mtu mmoja aliyekuwa anatembea supermarket hapo Mlimani City akajiharishia, mimi afya mtoka tu. Yaani wanakulaga vyakula vya aina gani sio watu? Nyinyi watu wa Ulaya mnakulaga nini?
Kia kwenye hilo akasema, mbona wewe ustazi humpendi Dynamo?
Dynamo ni nani?
Ni mwanamuziki.
Mufti ameniambia nisipende mambo ya muziki.
Umesema Mufti anakupenda japokuwa umekuwa kwenye mambo hayo ya muziki muziki, lakini anasema wewe mbona humpendi Dynamo?
Tabia zake za kukaa na wale jamaa wanaofanya vidole.
Yeah.
Hizo hizo tabia ndio zimefanya mimi nimemchukia. Wake Mtume anasema mal'unun man amila amala qaum Lutin, amelaanika mwenye kufanya matendo ya kaumu Luti. Na sasa wewe unapokaa na watu wa aina hiyo unawafanya, na kama unawafanya mimi nitakupenda kwa lipi? Unataka nimpenda mimi na mimi akanifanyia nini? Lazima nimchukie mtu kama huyo. Yaani mtu akinifanya maovu lazima umchukie.
Kwa hiyo unamchukia kwa kushikamana na watu wa aina hiyo.
Wa aina hiyo. Akimbona huwa kuna video nikimwona akiswali na ndani ya moyo wangu nafurahi nakuwa na da Mungu amsimamie.
Kuna kitu unaona yeye alikuwa na swali.
Umeona alioa, alivyofunga ndoa, uliwahi kunisikia mimi nikaanza kumtania hata Chukilanga au kumuongelea vyovyote Chukilanga?
Yeah.
Simetunza heshima ya Chukilanga kwa sababu ni mke wa mtu. Lakini kabla hajaoleka nitamuoa, nitapeleka mahali Chukilanga. Lakini baada ya kuoleka tukasema hapana, heshima ya mtu lazima itunzwe kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu. Amejifungua ndani ya ndoa, nimefurahi, nimemwombea dua. Akifanya mambo mazuri namsifia.
Unasifia.
Akifanya mambo mabaya, juzi hapa mama yao yule ameenda baa huko kalewa, mtu yuko hospitali azaya acheza mangoma tu katika viuno huko, yule mama mtu mzima ovyo. Nimesema, nimelikemea kwamba atulize mshono nyumbani, ashakuwa mtu mzima.
Umelikemea.
Sasa hivi mara amekuwa na mwanaume huyu, mara kesho amekuwa na mwanaume huyu mbele ya kijana yake mkubwa, anamdhalilisha kijana yake, anamtia aibu kijana yake. Huwezi kuwa ati na bwana leo huyu umeita sherehe na kijana wako yupo eti nimepata mwanaume mpya, kesho mkiachana naye mwanaume mpya.
Huyu ndo baba yetu mpya.
Ujinga ule, ujinga ule, yaani ni ushamba wa uzeeni. Ule ni ushamba wa uzeeni. Hata kama una mambo yako fanya sasa hivi, umstahi kijana wako, umheshimu kijana wako, umheshimishe kijana wako. Kwa sababu kijana wako ni mtu ambaye ni wa kitaifa. Kwa lazima maadili yako yafanye wewe kijana wako anaheshimika.
Yeah.
So ukimdhalilisha kijana wako, unataka sisi tumheshimu kijana wako wakati wewe unamdhalilisha?
Kwa hiyo ulifurahi sana baada ya Zuchu lakini kuolewa.
Nilifurahi na nawaombea Mwenyezi Mungu inshallah ndoa yao, namuombea Mwenyezi Mungu ndoa yao idumu na iwe na upendo na mapenzi ya dhati ndani yake.
Yeah.
Ili wamlee mtoto wao, kwa sababu mtoto anapoleleka katika baba hapa mama hapa huwa ni malezi mazuri sana.
Yeah. Mara kadhaa nilikuwa nikiona zamani umekuwa pia ukikemea sana yale matukio ambayo amekuwa akifanyiwa Zuchu na Diamond, na kama unavyoniambia baada ya kuona ndoa tu ukaona kwamba lazima umtozie heshima kwa sababu ni mke wa mtu.
Heshima.
Baada ya kuona wameenda hivyo mpaka safari yao ya kupata mtoto, binafsi umejisikiaje baada ya kuona kwamba hatimaye ndoa yao imejibu na wamepata mtoto?
Nimekuwa na furaha sana kwa sababu pia nimempa yule pongezi yule binti kwamba amejitahidi. Ni msichana, ni mtoto mdogo wa kike, lakini kaipambania heshima yake na kapambania radhi za Mwenyezi Mungu, maana ni Mungu anataka hivyo. Kwa hiyo kapambania heshima yake, kapambania radhi za Mwenyezi Mungu, kaiheshimisha familia yake, kwa maana yeye amezaa ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Na yule ndio mtoto hasa wa yule kijana. Ni alwaladu lilfirashi, ni mtoto wake hasa.
Mtoto wake haswa.
Kwa hata kurithi kidini, yule ndio mrithi wa zile mali.
Mali za Diamond, mrithi ndio yule.
Yule ndio mrithi hasa, yule ndio mrithi. Hiyo ni kusema, hiyo kusema si sheria. Dini ya Uislamu na sheria yake maalum. Wewe ukifa hapa, hata kama ukisema za mama yako, bado sisi tutafuata sheria ambayo Mungu ameiweka. Na mirathi Mungu ni mirathi ni ameiweka tena mali ni somo ya mirathi ni somo gumu sana. Mungu ameshagawa mali zote katika Qur'ani. Kwa hiyo mama yake asija akaenda akalewa huko pombe, akasema mwanangu ashasema mali zangu. Hakuna, si zako mama.
Uislamu hausemi.
Uislamu useme hivyo. Yaani wewe huna kitu, labda utapewa, yaani ana fungu lake lakini ni kidogo.
Yeah.
Mali ni za mtoto.
Yeah.
Hata kama amesema, kusema tu si amesema pasi na kujua.
Yeah.
Lakini sisi tunafuata sheria. Wewe ni Muislamu. Ukitoa usema nikifa nichome moto, tutakuchoma moto, tutakwenda kukufukia.
Tunakufikia. Sasa kwa hiyo katika hilo unataka kusema kwamba endapo Zuchu atakuwa na kinyongo fulani na wewe kutokana na zile video kadhaa ambazo umekuwa ukizifanya huko nyuma, ajue kwamba ni rasmi kwa sasa una mapenzi naye kutokana na ndoa yake na una baraka zote kwake
Sio kwamba ninampenda kwa sababu ya ndoa yake, napenda kwa mambo mazuri anayoyafanya ambayo anampendeza Mwenyezi Mungu, na pia kwa sasa hivi kwa sababu ni mke wa mtu lazima nimheshimu kama mke wa mtu.
ambayo anampendeza Mwenyezi Mungu.
Umeona? Na pia ameshakuwa na mtoto sasa, lazima tunaangalia heshima yake na mambo mazuri anayofanya. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nachukia ni vile tu alivyokuwa akichezewa, akidanganywa hivi na hivi. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunalisukuma ile jambo, unachezewa na nini, lakini yawezekana pia ndio lilisaidia.
Ilisaidia.
Yawezekana pia lilisaidia kwamba yeye kufunga ndoa, kuoleka.
Yeah. Katika hili unamwona Diamond kakua sasa na pengine anaenda kubadilika.
Tabia zile ambazo tulikuwa tukiziona.
Anaenda anabadilika kwa sababu umri wake umeenda sasa, anaanza kubadilika. Umeona hata muziki ameanza kustaafu sasa. Kwani bado anaimba mpaka sasa hivi?
Anaimba.
Anaimba? Ameshatoa ngoma?
Hapana, anafanya matamasha.
Ah, bado anafanya show? Ah, sina habari. Mimi najua ashastaafu.
Unajua ashastaafu.
Ashaacha muziki.
Okay, hapo hapo Ustazi, tumeona Zuchu akiwa karibu na wazazi wa Diamond. Tumeona pale jana video clip yupo na Tanasha wanakula, Tanasha anapongeza, lakini Wanakula chakula.
Wanakula. Usiseme wanakula.
Okay, wanakula chakula. Lakini pia wakati yupo hospitali Zari alipiga video call akawa anampongeza vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba wanawake aliozaa nao Diamond wana upendo wa dhati kwa Zuchu. Zungumzia katika hilo.
Sasa ukinaposema wanawake wa Diamond aliozaa nao ni wengi amezaa nao, lakini aliyefanya hicho kitendo si mmoja tu kutoka Kenya, Tanasha.
Ndo kaja Zari kapiga video call.
Sasa Tanasha kufanya hilo si wamefanya wote, mbona hatujaona Zari kufanya?
Amepiga video call.
Zari? Ah, mashallah, basi vizuri, nawapa hongera. Na kibinadamu, huo ndio binadamu. Umeona, huo ndio binadamu. Kwa sababu lazima umtakie mwenzio. Mbona Zari, kwa sababu sisi tulikuwa anaenda South Africa kwa watoto wa Zari, anawabeba anakaa nao na nini. Kwa kama tadini tu danu, umeona kama unavyotendewa pia utatendea wenzio hivyo. Kwa hiyo mimi nawapa hongera tu hivyo, inshallah washikamane wawe kitu kimoja. Inshallah Diamond sana uwezo kuoa wake wanne. Sasa hivi ana wawili eh.
Sasa hivi ana wawili, ana mmoja.
Ah, bwana, yule mwingine yule wa kule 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 ufuta kupini yule mwingine.
Ah, yule sasa ni story tu tunasikia.
Wewe ameoa. Na miza ndani ninazo, ana wawili. Kwa anatakiwa aongeze wawili.
Ongeza wawili awe na wanne.
Zuchu asije akakasirika bure.
Hawezi. Kwa lakini ustaz umeniambia unamuona jinsi anakuwa sasa kwamba anaelekea kubadilika.
Mashallah, Anaanza kubadilika. Kwa sababu mimi kitendo cha yeye mwenyewe kuoa mimi hicho nilikuwa sitegemei na sikuwa siamini kama ataoa. Lakini wallahi nilifurahi. Yaani ndio maana unaona mashambulizi yangu mengi yamepungua kwake. Sijui kama ulifuatilia.
Umeona?
Kwani mara ngapi amefanya matukio sirushi nondo. Amepungua, sema huyu jamaa sasa ameanza, kwa sababu unajua mtu anapofanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu umuondolea mabalaa na kusemwa vibaya. Umeona, ukitaka usemwe vizuri fanya mema. Hata Mungu ukuepusha na watu wanaokusema vibaya vibaya nini upungua. Kwa hiyo aendelee kufanya tu mambo mazuri, Mwenyezi Mungu ameshampa neema na watoto ndo hao wa ndani ya ndoa ambao wataurithi mali zake. Ajaribu tu kuweka misingi sawa sawa.
Na hawa watoto wengine ambao wamejipa utoto wa Dynamo na wenyewe wataandikwa kwenye mali au?
Sasa wale ni yeye Dynamo anatakiwa watendee mema before, kabla bwana, hii nakupa ni yako, hii nyumba nakupa ni yako, hii na wewe na dada yako ni hii. Naogopa kesho nisije nikafa wanangu wakawasumbua.
Maana yangu pia ilikuwa ni hawa watoto watu wazima ambao wanajipa Instagram kwamba sisi ni watoto wa Dynamo. Kwa maana huyu mbunge.
Unajua nikwambie kitu. Sasa hivi mademu unaona, jamaa na mtoto mkali kweli. Jamaa na mtoto mkali. Na mtoto mkali unamaanisha na demu mkali. Kwa mtu anasema watoto, mtoto, mimi mtoto wa Dynamo, huwezi jua anamaanisha nini. Mtoto kwamba demu ama kwa sababu Dynamo hana mtoto mkubwa namna hiyo. Inaweza kuwa ni mtoto kwamba yeye ni demu wa Dynamo.
Dynamo.
Kwamba mimi ni demu wa Dynamo.
Sababu kuna hizo kauli mtu anaweza akasema, da bwana nimepata mtoto mkali.
Sasa kama mtu
Nimepata demu mkali.
Nimepata demu mkali, nimepata mtoto mkali bwana. Jamaa ana mtoto yule. Ona watoto anapita, umeona watoto hao? Sasa mtu anaposema mimi ni mtoto wa Dynamo, anamaanisha yeye ni demu wa Dynamo. Kwamba mimi ni demu wa Dynamo. Sasa alishawahi kutamani kuzaa. Sasa mtoto wake vipi atatamani azae na baba yake? Eti mtoto anaweza katamani kuzaa na baba?
Ipo kauli alishawahi kusema kwamba yeye angekuwa wa kike angemzalia watoto.
Ehe, kwa maana angekuwa ni mtoto wa kike angemzalia watoto, si ndio? Sasa vipi leo useme ungemzalia watoto, alafu leo useme wewe mtoto wake? Kwa hiyo utoto, hii tafsiri ya kusema mimi mtoto wa Dynamo kwamba anamaanisha mimi ni demu, demu.
Inatupa mashaka.
Sio mashaka, sio kwa nakwambia mashaka gani na kuondolea mashaka.
Mashaka.
Hapo nisha kuondolea mashaka, hakuna mashaka hata. Vipi mzee, mbona niangalia hivyo? Sio kwa na ile mtoto wa Dynamo.
Maana ndo vijana wanasema bwana nimepata mtoto mmoja wa chuo mkali.
Hiyo ndio, hicho ndio Kiswahili tunachokijua. Mtu anaposema mimi mtoto wa mtu fulani, ina maana yeye ni demu wa mtu fulani. Hicho ndio Kiswahili tunachokijua.
Tunachokifahamu eh. Kwa nafikiri hapo mmeelewa kwamba mtu anaposema mimi ni mtoto wa Dynamo, nafikiri mmeelewa hicho Kiswahili jamani eh. Mtu akisema mimi ni mtoto wa Dynamo, Dynamo. Eh.
Hatari sana Ustazi, tumezungumza mengi bwana, lakini mwisho wa siku jana limefanyika tamasha la mpira pale kwenye uwanja wa Uhuru, tamasha la Yanga Day, lakini pia kulikuwa na wasanii ambao walifanya performance. Baada ya pale, ukipita kwenye mitandao watu wanasema kwamba msanii Dudu Baya hatakiwi tena kupewa heshima ya kupewa jukwaa lolote la matamasha kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa. Kuna kauli ambayo alizungumza Dudu Baya pale, nataka nifahamu kwa upande wako kwamba watu wako sahihi wanaosema Dudu Baya kakosea au Dudu Baya alikuwa yuko sawa kwa kile alichokizungumza.
Alizungumza kitu gani?
Alisema kwamba sisi Yanga mwaka huu tukikutana nao wapinzani wetu lazima tuwapige miti.
Ah, sasa unajua imeshakuwa slogan yake, si ndio? Kama maneno yake ishakuwa kama ndio anatania Dudu Baya bana, anatania, si kwamba wewe unaweza ukaipiga ukapiga tu wa Simba wote miti. Kwa sasa ni katika moja sehemu tu ya burudani ya furaha, ndio maneno yake anayotumia. Kwa hiyo nafikiri hamna haja kumpa adhabu hiyo, kwa sababu ni msanii na ndio anategemea apate riziki pale. Umeona sasa hivi ameanza kupendeza, ameanza hata anatembea kistaa na wapiga kamera, wapiga picha yake wale wameshika vile visimu vya tochi tochi vile. Yaani umeona anatembea kuna visimu vya tochi tochi vinamilika. Kwa hiyo nafikiri hatuna haja kumhukumu, mwacheni Dudu Baya afanye show kwa sababu ndio talent yake na ndio msimwandame hivyo, maana kila siku mwampa majanga, kwa unataka atumie nini? Ile kupiga miti ni kitu ambacho amekitendisha yeye. Eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho
Anatumia tafsida.
Tafsida ili watu wafurahi wacheke. "Oh!" Umeona? Kama mtaki kupigwa miti, wapigeni nyinyi Yanga miti. Kwa nini mnakasirika sasa? Kwa nini mnakasirika?
Kama hamtaki
Wapige nyinyi Yanga, wapigeni Yanga miti.
Ili kisitimie alichokisema.
Kisitimie alichokisema. Sasa mnasema asipandishwe majukwaa vipi? Dudu Baya atapanda kwenye majukwaa tu aendelee kufanya show kama kawaida.
Kufanya show.
Watu wanampenda eh. Watu wanampenda. Sema tu na lile kidonda lake la kule mgongoni na nalihofia. So unajua na kidonda huko alienda kufanyia operation ambako nikisema nikiingiza kidogo kwenye zile pingili pingili zake za migongo nitazivunja.
Alifanyia operation ya pingili.
Alienda kutolewa mipingili pingili kwenye mgongo huko. Lakini inshallah acha afanye show. Anajitahidi, anajituma, maana mtu mwenyewe hajapona. Unajua kile kidonda chake bado kinatoa maji mpaka sasa hivi.